Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea, na hili jambo bwana ni kwamba Harmonize bwana, kuna shabiki yake ambaye amekutana na Mwijaku. Mwijaku alikuwa anafanya interview, na katika hii interview ni kwamba moja kwa moja huyu shabiki alijitokeza pale na anadai kwamba yeye ametokea Kenya na amekuja mpaka Tanzania, lengo anataka tu kukutana na Harmonize face to face. So Mwijaku amemfariji kwamba atafanya mchakato wa yeye kukutana na Harmonize, na hiki sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kimeshajitokeza mara nyingi sana. Watu wengi sana waga wanatokaga mbali kwa ajili ya kuja tu kuonana na Harmonize. Kuna vijana wadogo tu wa kiume waga wanatokaga Kongo wanakuja Tanzania, lengo ni kukutana tu na Harmonize. Ni mapenzi ambayo mashabiki huwaga wanakuwa nayo kwa watu ambao wanawakubali katika industry hii hapa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa huyu bidada yeye bwana ameenda extra mile, yani kidogo kuna vitu ambavyo amevizidisha. Ni kwamba huyu bidada bwana amechora mpaka tattoo mwilini mwake maeneo ya mgongoni na ile tattoo imeandikwa jina Harmonize, imechorwa pale, lakini pia vile vile ana tattoo nyingine iko kifuani imeandikwa Konde Boy. So hii ni specifically kabisa amezichora hizi kwa ajili tu ya kuonyesha jinsi gani ambavyo anavyomkubali Harmonize. So hata kwenye simu yake, wallpaper na nini, kila kitu kinamhusu Harmonize. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote ni kwamba huyu bidada anadai naye pia vile vile ni msanii, ametengeneza mpaka nyimbo ya DX ambayo inamhusu Harmonize na vitu vingine kibao. Sasa Mwijaku bwana akaanza kupekua zile tattoo ili watu wazione katika interview ambayo alikuwa anaifanya, lakini pia vile vile akaja akampa ushauri ambao ni ushauri mzuri, japokuwa kwa namna moja au nyingine utakuwa umemkata kidogo huyu dada, lakini still bado ni ushauri mzuri ambapo ni vitu ambavyo kweli vina make sense.
See you, but I wanted to tell Harmonize nimechora tattoo yake lakini
You see. Show me.
Umeona? Ya, huyu bidada alivyokuja amesema kwamba amejisikia vizuri sana kukutana na Mwijaku, lakini anataka kuonyesha kwamba ana tattoo ambayo ameichora ya Mwijaku. Ndio maana anasema kwamba I'm very happy to see you but I have a tattoo of Harmonize I wanted to show him. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Yaani huyu dada amechora tattoo anataka kumuonyesha Harmonize. Sasa ni kitu ambacho huku mitandaoni watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi sana. Of course haya ni mapenzi kwa wasanii wanafanywaga sana hivyo vitu, lakini sasa this time around kidogo imekuwa different. So Mwijaku alitamani aione na akaiona, ikiwa moja iko mgongoni, nyingine iko kifuani kwa huyu dada.
Here.
Where is it? Vua tuone. Sogeza kidogo.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kili happen. Mwijaku alikuwa anataka kuiona, ndio maana akamwambia kwamba vua kidogo tuone, alafu pia vile vile bidada huyu akageuka tena kwa ajili ya kuonyesha tena tattoo nyingine ambayo ilikuwa ipo kifuani kwake ambayo imeandikwa Konde Boy. So na yenyewe nayo pia vile vile aliionyesha.
Yeah, Konde Boy.
Konde, Konde Boy, wow.
Yeah, lakini
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Lakini at the end of the day ni kwamba Mwijaku bwana alivyopata nafasi akamshauri huyu dada kwamba kitu ambacho umekifanya ni kizuri, umeenda extra mile, hata mimi mwenyewe pia umenigusa, lakini nataka nikushauri. Sasa hapa ndipo ambapo Mwijaku akatoa ushauri ambao ni ushauri mzuri, lakini kwa huyu dada of course ni kitu ambacho labda anaweza akawa hajakielewa au hajakikubali, lakini Mwijaku alimwambia kwamba usije ukachora tena tattoo. Yani kuchora tattoo ya jina la mwanaume ni kitu kibaya, kwamba unaweza ukachora tattoo kama hivi ya mtu kama Harmonize, alafu wewe pia una maisha yako mwenyewe binafsi ambapo unaweza ukaenda kuolewa, alafu tayari una tattoo ya jina la mwanaume mwingine. Je, yule mwanaume anayekuoa atajisikiaje? Lazima utamnyong'onyeza kidogo, hatajisikia vizuri kutokana na kwamba wewe mwilini mwako tayari kuna tattoo ya mwanaume mwingine. So ni kitu ambacho ni very reasonable, ni kitu ambacho kizuri. Amezungumza ukweli hapa Mwijaku, na huyu dada akabaki tu anacheka, lakini pointi, ujumbe ukawa umeshamfikia. Nadhani alikuwa ameshaelewa kwamba alichokifanya sio kitu kizuri sana kwa upande wake yeye mwenyewe, baadaye kinaweza kikaja kumletea madhara kwa namna moja au nyingine. Watu wengi sana wanakatika sana wakiona michongo kama hii, mwanamke tayari ana matattoo ya majina ya wanaume wake waliopita.
Kwanza I'm so happy. Mimi
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mwijaku alichojaribu kumwambia huyu dada. Amekwambia kwanza amejisikia vizuri sana kwa kitu ambacho amekifanya, lakini at the end of the day akampa hilo dongo kwamba ulichokifanya sio kitu kizuri, kwamba kuchora tattoo ya jina la mwanaume.
umefanya nyimbo lakini good enough. Umeenda umefanya
Unaona? So hapa ni Mwijaku alikuwa anamtengeneza kwanza kisaikolojia, alafu aje amwambie ukweli kwamba kitu ambacho amekifanya cha kuchora tattoo ya mwanaume sio kizuri.
lakini swala la mwisho ni kushauri.
Next time usiandike jina la mwanaume kwenye mwili, kwa sababu wewe utakuja kuolewa, utakuja.
Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekizungumza. Na hii bwana, hii video imesambaa sana huko mitandaoni, kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana, mwanadada aliyetoka nchini Kenya kuja Tanzania kwa ajili ya kumuona msanii wa Bongo Flava Harmonize na CEO wa Konde Gang. Mwanadada huyo amechora tattoo ya jina la Harmonize mgongoni na kifuani kwake. Mwijaku amekutana na huyu bidada na amempa ushauri kwamba kitu alichokifanya, mapenzi aliyoyaonyesha kwa Harmonize ni mazuri, lakini stage aliyofikia kuchora tattoo ya jina la Harmonize mwilini mwake, na yeye ni mwanadada, akija kuolewa itakuja kumkosti. So hicho ndo kitu ambacho hapa wamekuja kuripoti, na of course ni kitu ambacho ni kweli kabisa. Lakini kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, kweli leo nimeamini kwamba Mungu anakupa wa kufanana naye. Sema tu watu wenye vichwa vya mviringo wanakuaga na shida sana. Okay? Huyo ni Cox ameandika hivyo, lakini kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, unatuangusha sisi kama Wakenya, imekuwaje umechora tattoo ya jina la mwanaume mwilini mwako? Okay, huyu nadhani ni Mkenya amekuja kuandika hivyo kwamba huyu Mkenya mwenzao bwana amewaangusha kwa namna moja au nyingine, kitendo alichokifanya cha kuchora tattoo ya mwanaume mwilini mwake. Okay, kwa ndugu yangu kwamba hebu vua tuone. Mwijaku kweli amesema hivyo, alitaka huyu dada avue aone. Kwa ndugu yangu kwamba bwana, hey, hizi comment bwana zinatufurahisha sana leo. Okay, kwa ndugu yangu dai bwana, nimecheka sana, huyu dada kweli amefanya vitu vya ajabu. Kwa mtu anasema bwana, kweli kakutana na mtu sahihi. Kwa ndugu anasema bwana, eti hebu vua tuone. Mwijaku alikuwa yuko serious, amemkazania huyu dada avue. Kwa ndugu anasema bwana, huu ni upendo wa dhati kabisa kwa Harmonize, wala sio kitu kibaya. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Harmonize anapendwa sana na hawa warembo, mpaka weusi tulidhania ni weupe tu. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, do huyu dada kweli kajaribia. Kwa mtu anasema bwana, kuchora. Okay, kuna mmemsahau Ambaruti amechora tattoo ya Jodevi jamani. Okay, kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, bwana ndia X ndo nini tena? Kwa mtu anasema bwana, da nimecheka kweli kweli huyu dada vitu anavyoviongea. Kwa mtu anasema bwana, wanaume kwa hiyo wanaume tunao. Okay, haya. Kwa mtu anasema bwana, huyu dada bwana kwa kweli ametuboa, amekuwa kama Zuzu. Kwa mtu anasema huyu ni slay queen tu, hana lolote hapa anachokifanya, huyu ni hopeless. Kuna mtu mwingine anasema bwana, Mwijaku amerudi Tanzania. Kwa sababu bwana duwe bwana, kwa hiyo kala na breach kabisa. Yeye aache haya mambo aweke hapa, wabongo hatuwezi, arudi tu Kenya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, okay, huyu Mwijaku toka lini akawa balozi wa Konde Gang? Ya, huyu Mwijaku wakati anazungumza na udada akasema kwamba wakati udada anasema kwamba anatamani kukutana na Harmonize, Mwijaku akamwambia kwamba usiwe na wasiwasi, hapa umekutana na balozi wa Konde Gang. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, nataka nikupe nafasi hii na wewe pia uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.